Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, siku iliyokuwa tukufu, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi na siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala haja zetu, kwani upo wakati katika siku hii muumini akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala haja zake na akakutana na wakati huo, basi Allah subhanahu wa ta'ala humtimizia mahitaji yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe makosa yetu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awape unafuu katika maumivu yao, na Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu na awakunjulie makaburi yao. Tukiwa tena katika siku ya Ijumaa, siku ya kukumbushana kama kawaida yetu, leo tutakumbushana katika hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Anasema Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, kana akhiru kalami rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam as-salat as-salat. Ilikuwa kauli ya mwisho kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya kukata roho kwake, alihusia swala, watu washikamane na swala, watu washikamane na swala. Ittaqullaha fima malakat aymanukum, watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale inaowamiliki mikono yao ya kuume. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wa kutolewa kwake roho alikuwa anatuonea huruma sisi na kutujua udhaifu wetu sisi, na alituhusia sisi. Maneno yake ya mwisho yalikuwa akituhusia, jamani kuswali, jamani kuswali, jamani kuswali. Lakini kwa bahati mbaya sana, hili ndiyo jambo ambalo Waislamu wengi sana wamelipuuza. Leo ukienda katika misikiti, ukiangalia misikiti ilivyokuwa mitupu. Leo ukienda katika majumba, ukitizama swala zinavyodharauliwa. Leo ukiwaangalia Waislamu wanavyoswali wanavyotaka wenyewe. Ukienda katika maeneo mingi utawaona watu wanaswali Ijumaa mpaka Ijumaa. Muislamu yule ambaye anajitambua, Muislamu yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, Muislamu yule aliyekuwa ndani ya nafsi yake anamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima Muislamu huyu aswali swala tano, kwa sababu swala ni ndio nguzo kuu ya Uislamu. Swala ndio alama ya kubwa ya mu'min. Swala ndiyo itakayohesabiwa kwanza siku ya Kiyama kabla ya kitu kingine. Lakini kwa bahati mbaya utakuta mwanamume anaswali, mke wake haswali. Baba anaswali, watoto wake hawaswali. Mama anaswali, watoto wake nyumbani hawaswali. Huu ndio Uislamu wetu tulio nao. Ni wapi tunapokwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa hesabu yako ya swala itakuwa imetimia, basi Allah subhanahu wa ta'ala huenda akakusamehe madhambi yako mengine yote madogo madogo uliyokuwa umeyafanya. Lakini ikiwa ibada yako ya swala haikutimia, matendo yako mengine yote uliyoyafanya yatatupiliwa mbali. Kwa hiyo ni lazima Muislamu ahakikishe kwamba haachi kuswali swala tano. Ni lazima Muislamu ahakikishe ya kwamba inapofika wakati wa kuswali ndani ya nafsi yake anapata wasiwasi. Ni lazima Muislamu ahakikishe ya kwamba ikiwa yeye ni mwanamume anaswali msikitini kwa jamaa, ni lazima Muislamu ahakikishe kwamba anasimamia familia yake, anasimamia mke wake, watoto wake, ndugu zake, jamaa zake katika kuswali. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia swala inamkataza mtu kufanya mambo mabaya na kufanya mambo machafu. Wengi tunakwenda kufanya mambo mabaya Wengi tunafanya mambo machafu kwa sababu hatuswali, na hata pale tunaposwali hatuna unyenyekevu, hatuna umakinifu. Tu mtu aswali kwa sababu amezaliwa ni Muislamu, babake na mamake walikuwa wakiswali, yeye amekuta watu waswali na yeye anaswali. Lakini mtu akifunga swala, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, huyu ameshatoka msikitini, hana makini, hana kituo, hana shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba, akakupa uhai, akakupa afya njema, akakujalia macho yanaona, masikio yanasikia, midomo inaweza kutafuna na kusikia ladha, mwili wako una afya tele, mikono yako, miguu yako inafanya kazi, kuna wenzako hivi hawakupewa. Kipi kinachokupa wewe usimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Ni shukrani gani ambayo wewe utamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tusimamisheni swala, tuswalini swala zetu kwa wakati, tuswalini swala zetu kwa unyenyekevu. Hii ndiyo ibada peke yake ambayo itakwenda kutupa nusra ya kutuepusha sisi na moto wa Jahannam. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi na vizazi vyetu tuwe wenye kusimamisha swala, tuwe wenye kuipenda swala, tuwe wenye wasiwasi na swala, na atujalie katika wenye kuiswali swala kwa unyenyekevu, kwa utulivu, kwa wakati wake na kwa inavyotakiwa. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.